Tanga iko vizuri, Tanga mji iko vizuri. Tanga mji ni mji wa heshima. Yako majiji 6 tu Tanzania nzima na sisi ni mojawapo. Tuna kila sababu ya kujipongeza. Tunapoanza kuingiza ingiza vitu vya hovyo hovyo vinatuharibia sifa yetu, lakini hapa tulipo alhamdulillah tuko vizuri kiusalama. Naomba nimshukuru sana mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, kwenye usalama pana maendeleo. Hongera sana. Naamini kwamba tukienda na kasi hii na nyinyi madiwani, kwa hii mwaka mmoja mliofanya kazi katika kipindi hiki, mkiendelea kufanya mambo yenu haya, mimi naamini tutatoka na tutatoka vizuri sana. Watu wa Tanga mnaendekezana for too long. Mnaiona hatari inatokea lakini bado mnaendekezana. Hasa hii ni halmashauri kubwa. Na haki ya Mungu nakwambieni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mpaka tukimaliza kuisafisha halmashauri hii, hii itakuwa inapiga bilioni 25. Mtakuja kuniambia. Mapato ya Tanga yanayokadiriwa bilioni 35, hapa bilioni 17. Yaani nusu ya Tanga nzima, 1 versus 10. Moja zidi ya 10 hapa. We concentration yako mapato. Mimi ninajua Tanga at the moment 18-20 billion ndio target yangu. Easy. Bilioni 18 mpaka 20 naiona hii halmashauri. Nasubiri hii miradi mingine ingie. Ikiingia hiyo tumetoka. Unapozungumza kwenye jambo la halmashauri kubwa kuliko lote unakuwa na mambo mengi ya kusema. Lakini nataka niseme jambo moja, alafu nikae tupitie hoja. Kwanza niwapongeze sana. Na Spora nikupongeze sana wewe na timu na wakurugenzi wako na hao wote na timu yenu. Mimi nawashukuru. Mkitaka kufanya mambo magumu lazima mmeze shubiri. Lazima muitafune shubiri, muiangalie. Mkurugenzi wangu nampenda sana, na uwezo mkubwa sana na ana mapenzi ya kazi yake. Na kwa Tanga hii tulipofikia hapa sasa hivi tunahitaji mtu wa namna hii.
Halmashauri ya Jiji la Tanga imebeba karibu nusu ya mapato ambayo tunakusanya mkoa mzima. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani, utaona Halmashauri ya Jiji la Tanga jinsi ambavyo inabeba mkoa na taswira ya mkoa wetu wa Tanga. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikupongeze kipekee kabisa, na ili waheshimiwa madiwani najua mtaniunga mkono kumpongeza mkurugenzi. Hiki cha mwaka wa fedha ambao tunaenda kuumaliza tarehe 30, Halmashauri ya Jiji la Tanga imefanikiwa kukusanya mapato yake kwa 100%. Lakini pia inaonesha kwamba tukisimama na tukiwajibika, kila mtu kwa nafasi yake, inawezekana. Halmashauri ya Jiji la Tanga ina vyanzo vingi vya mapato na vingine bado hatujaviibua ili vilete mapato katika halmashauri yetu. Kwa hiyo mtaona kuna uwiano wa karibu kabisa kati ya watendaji na madiwani kuhakikisha halmashauri ya Jiji la Tanga inafanya vizuri katika usimamizi wa miradi, ukusanyaji wa mapato, na mapato yakiwepo ndio usalama wa halmashauri yetu, lakini zile kero na matatizo ambayo yako kwa wananchi tunayajibu kwa kutekeleza miradi ambayo inawanufaisha wananchi. Waheshimiwa madiwani, niwaombe sana kupitia mstahiki meya tuimarishe usimamizi wa mapato yetu, miradi na nidhamu ya utendaji kazi.
Kwa mkoa. Kwa hiyo nichukue fursa hii kumpongeza mkurugenzi na management yake yote, jitihada wanazozifanya. Hatua hii tuliyofikia ni kwa sababu tunapotoa maelekezo, tunaposhauri, wanajitahidi kwa kadri ya uwezo wao kusimamia na kutekeleza. Pamoja na kwamba kuna changamoto za hapa na pale, lakini tunaamini mwisho wa siku nazo pia tutaziondosha ili wote tuwe tunaimba wimbo mmoja.